Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Aprili 4. Somo lisemalo, Ebu Yesu aongoze. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi katika siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba tufundishe sasa na mapenzi yako. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14 mstari wa 6. Laiti kama sisi ambao tu wasafiri na wageni katika nchi hii ya ugenini tungemwelewa Yesu aliye njia, kweli na uzima. Anasema, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Njia aliyotuwekea iko wazi na dhahiri mno kiasi kwamba mwenye dhambi haswa aliyejawa na hatia hahitaji kuikosa njia yake. Hakuna mtu aombaye kwa kicho aliye na sababu ya kushindwa kuipata njia ya kweli na kutembea katika nuru safi na takatifu, kwa kuwa Yesu anaongoza kila njia hiyo. Njia imesonga sana, ni takatifu mno, kiasi kwamba dhambi haiwezi kuvumiliwa ndani yake. Lakini uwezekano wa kuifikia umefanywa kwa ajili ya wote na hakuna mtu afaye moyo. Mwenye mashaka na roho inayotetemeka inahitaji kusema, Mungu unijali mimi. Kila nafsi ni ya muhimu sana machoni pake. Wakati Shetani alipokuwa mkuu wa ulimwengu, alipodai kuwa ulimwengu huu ni milki yake, tulipokuwa wote tumeharibiwa na kuchafuliwa na dhambi, Mungu alituma mjumbe wake kutoka mbinguni, yaani mwanawe pekee, ili kuwatangazia wakazi wote wa ulimwengu, mimi nimeuona ukombozi. Nimefanya njia ya kutokea kwa ajili ya wote wanaoangamia. Ninazo barua za ukombozi kwa ajili yenu, zikiwa zimewekwa muhuri na Bwana wa mbinguni na duniani. Si kwa sababu kuna dosari yoyote katika cheo ambacho kimenunuliwa kwa ajili yenu inayofanya msipokee. Si kwa sababu rehema, neema na upendo wa Baba na Mwana hautoshelezi na hujatolewa bure na kusababisha msifurahi katika upendo unaosamehe. Ikiwa umepotea, itakuwa ni kwa sababu hutamjia Yesu ili uweze kuwa na uzima. Mungu anasubiri kutoa baraka ya msamaha wa dhambi. Msamaha kwa ajili ya maovu na zawadi ya haki juu ya wote ambao watauamini upendo wake na kupokea wokovu wake. Yesu yuko tayari kumwambia mwenye dhambi atubuye, tazama, nimekuondolea uovu wako. Zakaria 3 mstari wa 4 hadi 7.
Yesu ni kiungo kiunganishacho kati ya Mungu na mwanadamu. Damu ya Yesu Kristo ni ombi madhubuti lizungumzalo kwa niaba ya mwenye dhambi. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Hebu Yesu Aongoze. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Tunaomba tulifanyie kazi katika maisha yetu na tumruhusu Yesu aongoze maisha yetu. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie